Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza na ya pili. Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro. Ni wakati mwingine tena Mungu anatupa kibali, tunakutana kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti, ambapo siku ya leo tunaenda kuanza rasmi kitabu kingine cha kihistoria, ambapo ni kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mzuri ambao Bwana unatupa watoto wako kuijongea madhabahu hii, e Bwana, kwa ajili ya kuendelea kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Mungu tusamee, tunaachilia damu ya Yesu kati yetu. Tunaomba itupatanishe na wewe, e Bwana. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, uliye na kipawa, uliye na uelewa, fungua akili zetu tupate kuelewa maandiko, tusaidie tuweze kupokea neno hili na liwe na msaada maishani mwetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana wapendwa, tukaanze rasmi kitabu chetu cha Mambo wa Nyakati wa Kwanza, ambapo watambuzi au wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia kwamba kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati ni moja ya vitabu ambavyo vinasimulia habari za Israeli, namna Mungu alivyowatumia wafalme mbalimbali kuliongoza taifa hili takatifu la Mungu la Israeli, ambapo katika kitabu hiki tutakapokisoma tutapata nafasi ya kuona nyakati tofauti tofauti ambazo kila mfalme alipewa kulisimamia taifa la Mungu la Israeli. Na wafalme hawa walikuwa ni mahodari na mashujaa kweli kweli walilolipigania taifa la Bwana. Na shujaa kuliko wote tutakayemuona kwenye kitabu hiki ni Mfalme Daudi, ambapo maandiko yanamsimulia kama mfalme aliyefanya mambo makubwa na ya ushujaa zaidi kuliko wafalme wote, na ndiyo maana hata Yesu Kristo alizaliwa katika ukoo huu wa Daudi. Naam, tutapata mambo mengi sana mazuri kupitia kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati. Na ukumbuke pia kitabu hiki kimejigawanya mara mbili. Kuna Mambo ya Nyakati wa kwanza na kuna Mambo ya Nyakati wa pili. Na leo tunaenda kuanza ile Mambo ya Nyakati wa kwanza. Nami naitwa Mwalimu Petro, naomba moja kwa moja tuungane na ndugu zetu wa Word Project. Tuanze moja kwa moja usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya kwanza na ya pili.
Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, mlango wa kwanza. Adamu na Sethi na Enoshi na Kenani na Mahalaleli na Yaredi na Henoko na Methusela na Lameki na Nuhu na Shemu na Hamu na Yafethi. Wana wa Yafethi: Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Wana wa Gomeri: Ashkenazi na Rifathi na Togarma. Na wana wa Yavani: Elisha na Tarshishi na Kitimu na Warodani. Wana wa Hamu: Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Kushi: Seba na Havila na Sabta na Raama na Sabteka. Na wana wa Raama: Sheba na Dani. Kushi naye akamzaa Nimrodi, yeye akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Na Misri akazaa Waludi na Waanami na Walehabi na Wanaftuhi na Wapathrusi na Wakasluhi. Huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Na Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza, na Hethi na Myebusi na Mwamori na Mgirgashi na Mhivi na Mwarki na Msini na Mwarvadi na Msemari na Mhamathi. Wana wa Shemu: Elamu na Ashuru na Arfaksadi na Ludi na Aramu na Usi na Huli na Getheri na Mashi. Na Arfaksadi akamzaa Sala, na Sala akamzaa Eberi. Na Eberi akazaliwa wana wawili wa kiume. Jina la wa kwanza aliitwa Pelegi, maana katika siku zake nchi iligawanyika, na jina la nduguye aliitwa Yoktani. Na Yoktani akamzaa Almodadi na Shelefu na Hasarmawethi na Yera na Hadoramu na Uzali na Dikla na Obali na Abimaeli na Sheba na Ofiri na Havila na Yobabu. Hao wote ndio wana wa Yoktani. Shemu na Arfaksadi na Sala na Eberi na Pelegi na Reu na Serugi na Nahori na Tera na Abramu, naye ndiye Ibrahimu. Wana wa Ibrahimu: Isaka na Ishmaeli. Hivi ndivyo vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli Nebayothi, kisha Kedari na Abdeeli na Mibsamu na Mishma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafishi na Kedema. Hao ndio wana wa Ishmaeli. Na wana wa Ketura, suria yake Ibrahimu, yeye akamzaa Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Shua. Na wana wa Yokshani, Sheba na Dedani. Na wana wa Midiani, Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Eldaa. Hao wote ndio wana wa Ketura. Na Ibrahimu naye akamzaa Isaka. Wana wa Isaka: Esau na Israeli. Wana wa Esau: Elifazi na Reueli na Yeushi na Yalamu na Kora. Wana wa Elifazi: Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi, na kwa Timna Amaleki. Wana wa Reueli: Nahathi na Zera na Shama na Miza. Na wana wa Seiri: Lotani na Shobali na Sibeoni na Ana na Dishoni na Eseri na Dishani. Na wana wa Lotani: Hori na Hemamu. Na Timna ni umbu lake Lotani. Wana wa Shobali: Alvani na Manahathi na Ebali na Shefo na Onamu. Na wana wa Sibeoni: Aya na Ana. Wana wa Ana: Dishoni. Na wana wa Dishoni: Hemdani na Eshbani na Ithrani na Kerani. Wana wa Eseri: Bilhani na Zaawani na Akani. Wana wa Dishani: Usi na Arani. Basi hawa ndio wafalme waliomiliki katika nchi ya Edomu, kabla hajamiliki mfalme awa yeyote juu ya wana wa Israeli. Bela mwana wa Beori, na jina la mji wake ni Dinhaba. Bela akafa, naye Yobabu mwana wa Zera wa Bosra akamiliki badala yake. Yobabu akafa, naye Hushamu wa nchi ya Watemani akamiliki badala yake. Hushamu akafa, naye Hadadi mwana wa Bedadi akamiliki badala yake, ambaye aliwapiga Midiani katika uwanja wa Moabu, na jina la mji wake ni Avithi. Hadadi akafa, naye Samla wa Masreka akamiliki badala yake. Samla akafa, naye Shauli wa Rehobothi karibu na mto akamiliki badala yake. Shauli akafa, naye Baal-Hanani mwana wa Akbori akamiliki badala yake. Baal-Hanani akafa, naye Hadadi akamiliki badala yake, na jina la mji wake ni Pau. Na jina la mkewe ni Mehetabeli binti Matredi binti Mezahabu. Akafa Hadadi. Na hawa ndio majumbe wa Edomu: jumbe Timna na jumbe Alva na jumbe Yethethi na jumbe Oholibama na jumbe Ela na jumbe Pinoni na jumbe Kenazi na jumbe Temani na jumbe Mibsari na jumbe Magdieli na jumbe Iramu. Hao ndio majumbe wa Edomu. Mlango wa pili. Hawa ndio wana wa Israeli: Reubeni na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Dani na Yusufu na Benyamini na Naftali na Gadi na Asheri. Wana wa Yuda: Eri na Onani na Shela, ambao hao watatu alizaliwa na binti Shua Mkanaani. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, naye akamua. Na Tamari mkwewe akamzalia Peresi na Zera.
Wana wote wa Yuda ni watano. Wana wa Peresi, Hesroni na Hamuli. Na wana wa Zera, Zabdi na Ethani na Hemani na Kalkoli na Darda. Hao wote ni watano. Na wana wa Karmi, Akani yule mwenye kutaabisha Israeli, aliyekosa katika kitu kilichowekwa wakfu. Na wana wa Ethani, Azaria. Tena wana wa Hesroni aliozaliwa, Yerameeli na Ramu na Kalebu. Na Ramu akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashoni, mkuu wa wana wa Yuda. Na Nashoni akamzaa Salmoni, na Salmoni akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Eliabu mzaliwa wake wa kwanza, na wa pili Abinadabu, na wa tatu Shama, na wa nne Nethaneli, na wa tano Radai, na wa sita Ozemu, na wa saba Daudi. Na maumbu yao ni Seruya na Abigaili. Na wana wa Seruya walikuwa Abishai na Yoabu na Asaheli, hao watatu. Na Abigaili akamzaa Amasa, na babaye Amasa ni Yetheri Mwishmaeli. Basi Kalebu mwana wa Hesroni akazaliwa wana na mkewe Azubu na Yeriothi. Na hawa ndio wanawe wa kiume, Yesheri na Shobabu na Ardoni. Akafa Azuba, naye Kalebu akamtoa Efrathi aliyemzalia Huri. Naye Huri akamzaa Uri, na Uri akamzaa Besaleli. Na baadaye Hesroni akamwingilia binti wa Makiri babaye Gileadi, ambaye alimtoa alipokuwa mwenye miaka 60, naye akamzalia Segubu. Na Segubu akamzaa Yairi, aliyekuwa mwenye miji 23 katika nchi ya Gileadi. Na Geshuri na Aramu wakawapokonya miji ya Yairi pamoja na Kenathi na miji yake, jumla yote miji 60. Hao wote ni wana wa Makiri babaye Gileadi. Tena baada ya kufa kwake Hesroni huko Kalebu Efrata, ndipo Abia mkewe Hesroni alipomzalia Ashuri babaye Teboa. Na wana wa Yerameeli mzaliwa wa kwanza wa Hesroni walikuwa Ramu mzaliwa wa kwanza, na Buna na Oreni na Ozemu kwa Ahiya. Naye Yerameeli alikuwa na mke mwingine jina lake Atara, yeye alikuwa mamaye Onamu. Na wana wa Ramu mzaliwa wa kwanza wa Yerameeli walikuwa Maasi na Yamini na Ekeri. Na wana wa Onamu walikuwa Shamai na Yada. Na wana wa Shamai, Nadabu na Abishuri. Na mkewe Abishuri aliitwa jina lake Abihaili, naye akamzalia Abani na Molidi. Na wana wa Nadabu, Seledi na Apaimu. Walakini Seledi alikufa hana watoto. Na wana wa Apaimu, Ishi. Na wana wa Ishi, Sheshani. Na wana wa Sheshani, Alai. Na wana wa Yada nduguye Shamai, Yetheri na Yonathani. Naye Yetheri akafa hana watoto. Na wana wa Yonathani, Pelethi na Zaza. Hao ndio wana wa Yerameeli. Basi huyo Sheshani alikuwa hana wana wa kiume ila binti. Naye Sheshani alikuwa na mtumwa Misri, jina lake akiitwa Yarha. Basi akamwoza binti yake aolewe na Yarha mtumwa wake, naye akamzalia Atai. Na Atai akamzaa Nathani, na Nathani akamzaa Zabadi, na Zabadi akamzaa Eflali, na Eflali akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yehu, na Yehu akamzaa Azaria, na Azaria akamzaa Helesi, na Helesi akamzaa Eleasa, na Eleasa akamzaa Sismai, na Sismai akamzaa Shalumu, na Shalumu akamzaa Yekamia, na Yekamia akamzaa Elishama. Na wana wa Kalebu nduguye Yerameeli walikuwa Mesha mzaliwa wake wa kwanza, aliyekuwa babaye Zifu. Na wana wa Maresha babaye Hebroni. Na wana wa Hebroni, Kora na Tapua na Rekemu na Shema. Naye Shema akamzaa Rahamu babaye Yorkeamu. Na Rekemu akamzaa Shamai. Na mwana wake Shamai alikuwa Maoni, na Maoni alikuwa babaye Bethsuri. Naye Efa suria yake Kalebu alimzaa Harani na Mosa na Gazezi.
Naye Harani akamzaa Gazezi. Na wana wa Yadai, Regemu na Yothamu na Geshani na Peleti na Efa na Shaafu. Naye Maaka suria yake Kalebu akamzalia Sheberi na Tirhana. Tena akamzaa Shaafu babaye Madmana, na Sheva babaye Makbena na babaye Gibea. Naye binti Kalebu alikuwa Aksa. Hao walikuwa wana wa Kalebu. Wana wa Huri mzaliwa wa kwanza Efrathi, Shobali babaye Kiriath-Yearimu, Salma babaye Bethlehemu, na Harefu babaye Beth-Gaderi. Naye Shobali babaye Kiriath-Yearimu alikuwa na wana Haroe na nusu ya Wamenuhothi. Na jamaa ya Kiriath-Yearimu, Waithri na Waputhi na Washumathi na Wamishrai. Katika hao walitoka Wasorathi na Waeshtaoli. Na wana wa Salma, Bethlehemu na Wanetofathi, Atroth Bethyoabu na nusu ya Wamenuhothi na Wazori. Na jamaa za waandishi waliokaa Yebesi, Watirathi na Washimeathi na Wasukathi. Hao ndio Wakeni waliotoka kwake Hamathi babaye mbari ya Rekabu.